Moja story ambayo imekuwa ikitrendi sana na kuzungumziwa na baadhi ya watu ni kuhusiana na ujumbe ambao ameuandika Diamond Platnumz kupitia mtandao wa Instagram. Ujumbe huu ambao hadi sasa hivi hakuna mtu ambaye anafahamu nini ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekimaanisha, lakini pia tunajiuliza kwamba maneno haya ni nani ambaye amelengwa. Watu wamejaribu kutafsiri maneno yale na kujua kabisa kwamba maneno haya yamemlenga msanii Harmonize ambaye sasa hivi anajiongoza mwenyewe, na tunafahamu kabisa kwamba msanii Harmonize alifahamika kwa watu ama sisi tulimfahamu kupitia lebo ya WCB, akiwemo msanii Diamond Platnumz, ndo mtu ambaye amesababisha hadi leo Konde Boy tunamfahamu, na kila sehemu utasikia tu Konde Boy, Konde Boy, na hadi sasa hivi tumeona kabisa nyimbo yake ya Uno ambayo ameweza kuiachia ikiwa ni nyimbo yake kwanza kwenye rebo yake, ama akiwa anajiongoza mwenyewe kwenye rebo yake ya Konde Music. Moja story hiyo ambayo ina trend ni kuhusiana na Diamond pamoja na Harmonize, na Harmonize hajaamua kujibu chochote kuhusiana na hiyo issue ambayo imetrend. Sasa Diamond aliweza kwenda kwenye tamasha la Wasafi Festival Dar es Salaam ambalo walikuwa wanajenga jukwaa, lakini Diamond aliweza kuangalia, ukiangalia kwamba Diamond ni boss pale, ndo mtu ambaye anasababisha kila kitu kiende sawa. So alienda kuangalia mazingira yakoje, lakini pia mambo ya stage yanaendaje, utaratibu wa kuingia ukoje, eneo linatosha, sababu tunaambiwa hadi sasa hivi tiketi ambazo zimeuzwa ni asilimia 90. Kwa hiyo imebaki asilimia 10, utaona ni kiasi gani ambacho kimebakia. So akaangalia pale mazingira na akasepa, akaenda kwenye shule moja akaenda kusalimia. Sasa tunakumbuka kabisa siku chache ambazo zimepita ama siku moja ambayo imepita, Diamond ameweza kuachia nyimbo ya Baba Lao, nyimbo ambayo imeonekana kabisa kwamba watu wameipenda kinoma noma. So Diamond akawa amefika pale shuleni na wanafunzi wakawa wanaimba ile nyimbo ambayo ameitoa siku moja ambayo imepita ama masaa machache ambayo yamepita, nyimbo ya Baba Lao. Wanafunzi wale wameonekana kuipenda kweli hiyo nyimbo, na Diamond Platnumz akapendezwa na iko kitu ambacho wanafunzi hao wamefanya. So akapost kwenye mtandao wake wa Instagram na akaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: jamani, tujifunze kujua watu wanataka nini na wakati gani, na sio tu kutoa nyimbo kwa kusikiliza maneno ya wapambe au watu maclip Instagram. Wimbo unatakiwa uwekwe YouTube tu basi. Haya ndio maneno ambayo Diamond Platnumz aliweza kuandika kwenye mtandao wa Instagram. Sasa wambea na mashabiki wale kindakindaki kabisa ambao wanafuatilia kila hatua ya Harmonize ambaye anafanya, lakini pia wanafuatilia kila hatua ya Diamond Platnumz anayokanyaga. Watu wakasema hivi, hiki kitu ambacho Diamond amekiandika anamlenga kabisa Konde Boy, kwa sababu Konde Boy ametoa nyimbo ya Uno, lakini tumeona ameweza kufanya promo ya kutosha hadi ameandaa show ya kuipiga nyimbo ya Uno kwa mara ya kwanza pale Mbagala, na watu wakasema hivi kwamba Diamond anajaribu kabisa kumpa ushauri Harmonize sababu anaona kabisa sasa hivi sio watu kukaa sehemu moja kupiga story. Kwa hiyo anatumia kwenye mtandao wa Instagram kumweleza zile hisia zake ambazo yeye ama ushauri wake ambao yeye anatamani ampe msanii Harmonize, sababu nafahamu kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye alikuwa ametolewa na msanii Diamond, kwa hiyo anaendelea kumpa ushauri. Lakini hapo hapo watu wanasema kwamba Harmonize ametumia nguvu kubwa kupromoti ama kuisambaza nyimbo yake ya Uno kwa sababu hakuwahi kufanya kazi mwenyewe, na sababu ambayo imemfanya aweze kufanya promo ili kuhakikisha aweze kufikisha ule mzigo wake ambao anatamani kufika, ama nyimbo yake ambayo anatamani ifike kwa watu na waifahamu, na target yake imefanikiwa kwa sababu nyimbo hiyo imefanyika ama imefanya promo hii imefanya nyimbo hiyo kukaa trend zaidi ya wiki 2, lakini pia hata video yake hadi sasa hivi nyimbo ya Baba Lao ya Diamond Platnumz imetoka, lakini hadi sasa hivi haijatolewa pale namba moja. Kwa hiyo iko trend namba moja na bado inaendelea kuwa namba moja, sababu kila siku tunaona kabisa viewers wanaongezeka, kila masaa viewers wanaongezeka. Lakini kwa Diamond Platnumz nyimbo ya Baba Lao hadi sasa hivi ina 700,000, haijafikisha milioni 1 na ina siku moja na masaa kadhaa. So inaonekana kabisa kwamba kwa hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiandika kinamlenga kabisa Konde Boy Harmonize, sababu nafahamu kabisa kwamba sasa Hivi kumekuwa na hizo story kwamba Diamond na Harmonize hawaelewani kwa sababu wameweza kuondoka pale WCB, na unafahamu kabisa kwamba mkiwa mnafanya kazi sehemu moja alafu mmoja design kama akachomoka hivi, lazima kutakuwa na kama kabifu fulani ambako kanaendelea. So hizo ndo story ambazo zina trend, lakini pia wewe niachie comment kwenye comment section, niambie kwamba hiki kitu ambacho kinaendelea, je, Diamond Platnumz amempa dongo kama watu wanavyosema? Amempa dongo Diamond Platnumz, amempa dongo Harmonize? Lakini pia watu wanasema kwamba Harmonize hata afanye vipi aweze kumpita Diamond, sababu Diamond Platnumz tunafahamu kabisa kwamba ana muda mrefu kwenye muziki, lakini pia hata nyimbo zake zinakuwa na vibe kubwa. Tunafahamu kwamba nyimbo ya Baba Lao tumeona tu ambapo aliweza kuipost tu clip kupitia mtandao wa Instagram, kila mtu aliomba nyimbo hiyo iachiwe. So kumekuwa na story hizo. So niachie comment yako kwenye comment section, niambie kwamba Harmonize na Diamond Platnumz na hiki kitu ambacho kinaendelea, wewe kwa upande wako umekichukuliaje? Lakini pia endelea kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakufanya kuwa kwanza kupata taarifa zetu.